Aidha, nichukue pia nafasi hii kumshukuru kwa dhati kabisa Kamanda kikosi cha Mlale JKT na wanakikosi wote kunialika mimi kuja kufunga mafunzo leo katika kikosi hiki cha Mlale JKT, kikosi cha jeshi. Ni heshima kubwa mlionipa, nami ninawashukuru sana. Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania wenye moyo wa kizalendo toka sehemu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania. Vijana hawa wa kidato cha sita kutoka shule mbalimbali hujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kwa miezi mitatu, ambapo hutumia muda huo kujifunza mambo mbalimbali ya kizalendo yenye kujenga ukakamavu, mbinu za kiuchumi, uongozi, ujasiriamali pamoja na maendeleo kwa ujumla wake. Mimi binafsi natambua umuhimu wa mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa mujibu wa sheria kwa manufaa ya nchi yetu. Vijana hawa ndio watakuwa viongozi sehemu mbalimbali za kazi katika nchi hii siku za baadaye. Mwaliko huu umenipa faraja baada ya kuona vitendo vinavyofanya kwa usahihi mbele ya kadamnasi. Hongereni sana vijana. Nawapongeza vijana wote mlioonyesha uzalendo wa kujiunga na mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Ni matumaini yangu kuwa mafunzo mliofundishwa yamewawezesha kuweka miili yenu katika kukabiliana na hali ngumu katika mazingira yoyote yale. Pia mmepata kujifunza mambo mengi ambayo kabla ya kuanza mafunzo haya mlikuwa hamuyajui, au kama mliyafahamu basi ni kwa kusoma kwenye vitabu, kusimuliwa, kuangalia filamu na kanda zilizorekodiwa. Mafunzo mliyoyapata yana manufaa makubwa kwenu binafsi na taifa kwa ujumla. Hii ni kwa sababu kwa muda wote wa mafunzo ambayo yamechukua miezi mitatu, mmekuwa mkishirikiana kwa pamoja bila kujali itikadi za dini, makabila yenu, viwango vya kipato cha wazazi wenu, rangi zenu, jinsia na sehemu mlizotoka. Kipindi hiki chote kimewajengea mshikamano, upendo na urafiki ambao ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Ni matumaini makubwa ya Watanzania kuona vijana waliopitia Jeshi la Kujenga Taifa kuwa mfano wa kuigwa kwa kuwa mstari wa mbele katika kupambana na rushwa, matishio ya kiusalama kwa nchi yetu, madawa ya kulevya, mmomonyoko wa maadili. Vijana mnatakiwa kuwa mstari wa mbele kukemea maovu yatakayoonekana kufanywa na watu wachache wasioithamini amani tuliyo nayo hapa nchini. Aidha, natambua kuwa wakati mkiwa katika mafunzo mmekumbana na changamoto mbalimbali kama mlivyosema. Baadhi yake ni upungufu wa maji katika shughuli zinazoendeshwa na kikosi, hususan wakati wa kiangazi, kupelekea kukwamisha shughuli mbalimbali kama vile matumizi ya jikoni, hospitalini, wakufunzi pamoja na vijana, na shughuli zingine kama vile kilimo cha bustani ya umwagiliaji kwa njia ya matone ambayo pia huhitaji maji kwa wingi. Lakini muda wa mafunzo kama mlivyosema kuwa ni mfupi kutokana na kutumia miezi mitatu tu ambayo ni mchache hadi kupelekea silabi za mafunzo kutokamilika, hivyo kupunguza ufanisi katika utendaji. Nashukuru kwamba ninyi wenyewe mmependekeza kwamba sasa mafunzo yafanyike kwa mwaka mzima, na mimi ningependa mkuu wa JKT alitafakari hili, ikiwezekana leo atoe tamko kwamba vijana hawa wabaki kwanza, waendelee na mafunzo. Lakini natambua kwamba Muda wa udahili kwa wale ambao wana ufaulu wa kuingia chuo kikuu umeharibu pia kipindi cha mafunzo yenu wakati mnaendelea na mafunzo, na hili pia inapaswa kufanyiwa kazi ili muda mfupi tulio nao uweze kutumika ipasavyo. Aidha, pamoja na changamoto hizi, bado umuhimu wa kuendelea kuwepo mafunzo haya ni mkubwa kwa nchi yetu katika kuimarisha umoja na upendo uliowekwa na waasisi wa taifa hili. Aidha, mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana bado yana umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu ili kujenga kizazi bora kitakachoweza kuliweka taifa letu katika misingi iliyo imara katika nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Leo hii tumeona burudani kutoka kwa kwaya, lakini pia wale wa ngoma za asili. Na wapongeza sana kwa umahiri ambao umeonyesha hapa. Aidha, napenda kuwakumbusha kuwa Jeshi la Kujenga Taifa linafanya kazi kubwa ya kuwafundisha na kuendeleza vipaji vya vijana katika kazi za mikono, ujasiriamali, ufundi, kilimo, ufugaji na uvuvi kupitia makambi yake na kutengeneza uwezo wa vijana kujiajiri wenyewe katika maeneo hayo pindi wamalizapo mikataba yao na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa upande wa wakufunzi, napenda kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya ya kuwafikisha vijana hawa katika hatua hii ambayo leo wote tumeishuhudia. Walivyo mahiri katika mambo mbalimbali, na muendelee kufuata kikamilifu misingi ya ukufunzi ili kufanikisha malengo mliyoyaweka na malengo ya serikali hasa kwenye eneo la malezi ya vijana. Uzalishaji mali na ulinzi wa taifa ni jambo la msingi sana. Ni matumaini yangu kuwa mtakuwa na moyo wa kujifunza zaidi katika kazi za mikono, ujasiriamali, kilimo, ufugaji, ufundi na fani nyinginezo, kuhakikisha tunajenga taifa letu na kujitegemea kwa kila kitu. Kwa upande wa wageni waalikwa wenzangu, ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba kutoa mchango wa mawazo, hamasa na msukumo katika kuiunga mkono serikali yetu tukufu katika mchakato mzima wa mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa ili kuweza kufanikisha malengo yaliyowekwa na taifa, hasa katika kuigeuza Tanzania kuwa ya viwanda kwa kuendeleza utaalamu na vipaji walivyo navyo vijana wetu. Aidha, wakufunzi wasichoke kuwaelimisha vijana wetu juu ya umuhimu wa wao kufanya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwani nchi hii ni ya kwetu wote na sisi ndio tunawajibika katika kuijenga na si vinginevyo. Mwisho, napenda kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kumshukuru kamanda kikosi, wanakikosi wote na vikundi vyote vilivyotuburudisha kwa jitihada walizozifanya kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafanyika na kufikia kiwango kilichokubalika. Na wapongezeni sana kwa kazi nzuri. Lakini kwa namna ya pekee naomba niwaombe Watanzania wote tudumishe na kuendeleza sanaa na tamaduni zetu kwa faida ya vizazi vijavyo na taifa kwa ujumla. Vijana mtakaotoka hapa, naomba muendeleze jitihada za kujilinda dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 na pia muendelee kulinda afya zenu kwa faida yenu na kwa faida ya taifa letu. Baada ya kusema maneno hayo, sasa natamka rasmi kuwa Mafunzo ya vijana kwa mujibu wa sheria, Operesheni Jenerali Venance Mabeyo, sasa yamefungwa rasmi leo tarehe 26 mwezi Septemba 2022. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.